Naitwa Lilian Blessed, nimewaambia mzaliwa wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni jirani Kenya na Tanzania, tuko majirani, hatuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka mwaka wa 2008. 2008 na Kiswahili nimesema mtanielewa tu, Kiswahili yangu si mzuri, lakini najua tutapelekana. 2008 hiyo si mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 4 hapo ndipo wakati niliokoka. Na kabla niokoke nilikuwa naishi katika mji unaitwa Kisumu. Sijui kama kuna mtu hapa anajua Kisumu. Amtamjaisikia Kisumu? Wow, mnajua tu Nairobi. Haleluya. Nilipookoka nilikuwa nafanya kazi ya salon ya kusuka. Bwana asifiwe. Miaka yote nilipokuwa nikiishi pale, hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Sasa nilipookoka nikiwa pale Kisumu, nikakaa muda mchache, nikatoka Kisumu nikaenda Nairobi. Nilipoenda pale Nairobi niliendelea na ile kazi yangu ya kusuka. Bwana Yesu asifiwe. So nikaendelea, nikawa nafanya ile kazi, ninaenda kanisani, nikatafuta kanisa, nikaingia, nikaendelea kanisani na bado naendelea na hiyo kazi yangu. Kidogo nikakuja nikaanza kujifunza kazi ya, sijui inaitwa aje na Kiswahili, lakini na Kizungu tunaita physiotherapy. Physiotherapy na Kiswahili ndio mwenye haelewi Kiingereza anaweza elewa. Bwana asifiwe. Haya, so nikaendelea nikajifunza ile kazi, nikajua, nikakuja nikapata kazi kwa hoteli, nikaanza kufanya, nikaajiriwa kwa hoteli. Nilipoajiriwa kwa hoteli, bado niliendelea na kufanya ile kazi ya saluni. Si hata Kiswahili si mnaita tu saluni bado? Haleluya. Nikaendelea kufanya kazi ya saluni ya mapambo na nini na kila kitu. Nilikuwa naitwa kwa maharusi kutengeneza bibi harusi, hizo zote nilikuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilikuwa naendelea kufanya ile kazi, nilipaweza kupatana na dada mmoja ambaye alikuwa ameokoka, alikuwa mhubiri. Siku moja akanialika katika mkutano wa kanisa yao, nikaenda na tukawa tunaenda na yeye pamoja, tukawa tunashiriki pamoja. Siku moja akaniunganisha na mchungaji mwingine tena ambaye alikuwa rafiki yake, tukaanza kushirikiana na ule mchungaji bado. Sasa katika ile hali ya kushirikiana na ule mchungaji, mimi nilikuwa bado ninafanya kazi. Mahali nilikuwa nafanya kazi ilikuwa mbali kidogo na Nairobi, ilikuwa nje ya Nairobi. So nilikuwa narudi Nairobi wakati wa likizo, na nikirudi wakati wa likizo bado nilikuwa naendelea na ile kazi yangu ya kusuka. Bwana Yesu asifiwe. So nikaendelea hivyo, ule mchungaji akawa mzuri, akawa na mafundisho mazuri, nikapenda sana vile alikuwa anafunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kidogo nikatoka lile kanisa nilikuwa, nikajiunga na kanisa la huyu mchungaji mwenye nilikuwa nimepatana naye. Sasa tukaendelea kushiriki pale, tukashiriki pale miaka kama 2 hivi tukiwa tunashiriki pamoja. Bwana asifiwe. Lakini katika ile hali tulipokuwa tunashiriki pale, kuna mambo yalikuwa yanaendelea ambayo hayakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia mchungaji alikuwa anafanya ambayo haikuwa mzuri, si kwangu peke yangu, lakini hata kwa watu wengine pia haikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Na ikafika wakati kuna kitendo alifanya na hakikuwa kizuri, na hakikuwa kitendo chenye unaweza ongea mbele ya watu, kilikuwa kibaya sana. Bwana asifiwe. So wakati nilirudi nikitoka kule kazini kwenye nilikuwa nafanya, nikapata hicho kitendo mchungaji alifanya, nikakuwa na hasira, nikakasirika kwa moyo wangu, nikatoka kanisani. Bwana asifiwe. Na nikawa ninaongea sana kuambia watu yule mchungaji alikuwa amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaongea sana kuhusu hilo jambo, si mimi peke yangu, kuna watu walikuwa pale katika kanisa wenye tulishikana nao kuongea. Bwana asifiwe. Tukatoka kanisani.
Na mimi kwa moyo wangu nikasema, kama hivi ndivyo wachungaji wako, sitakuwa naenda kanisa. Nimeokoka, nitakaa kwa nyumba, sitakuwa naenda kanisani, nitakuwa naomba Mungu nikiwa kwa nyumba yangu na sitatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini unaweza kaa kwa nyumba uendi kanisani na utendi dhambi? Ni rahisi kweli? Kwanza, dhambi ya kwanza ni hiyo, kukataa kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Kukosa kwenda kanisa. Mungu alifanya kazi kwa siku 7, siku 6. Siku ya saba Mungu akaitakasa na akaitenga ya kwamba ni siku ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama je, Mungu mwenyewe alifanya kazi siku 6, siku ya saba akaitenga, akasema ni siku ya kupumzika, ni siku ya kushukuru, ni siku ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia baada ya Mungu kuumba kila kitu, aliangalia vitu zote zenye aliumba na akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Akaona chochote ameumba ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametupea siku 6 za kufanya chochote tunafanya. Siku ya saba si siku ya kufanya chochote, ni ya kupumzika na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikasema nitakaa kwa nyumba. Biblia inatuambia katika lugha ya Kiingereza, sijui mchungaji kama utatafsiri, forsake not the fellowship of the brethren. Bwana Yesu asifiwe. Do not forsake the fellowship of the brethren. Bwana Yesu asifiwe.
Msiache kukusanyika.
Msiache kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu, msiache kukusanyika, ni jambo la maana. Mimi nikasema sitakuwa naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutoenda kanisa siku ya saba, Bwana asifiwe, mbele za Mungu ni dhambi. Acha nikwambie siku ya leo, kama wewe unafanya kazi siku 6, siku ya saba bado unafanya kazi, hauendi katika nyumba ya Bwana kumrudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Siku ya saba, kama sisi Wakristo ambao tunaabudu siku ya Jumapili, siku ya Jumapili lazima tukusanyike tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo tumefanya siku ya kushukuru Mungu ambayo ni siku ya Jumapili ndio unakuja kuomba. Bwana asifiwe. Ndio tunakusanyika kanisani tunaenda kuomba. Siku ya Jumapili ni siku ya kukutana kuabudu na kurudishia Mungu shukurani. Kama ni kuomba, Mungu aliumba siku 6. Unajua kuomba, ukienda mbele za Mungu kuomba, unataka kiatu, unataka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuomba, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu zote Mungu alifanya kwa siku 6. Praise the Lord. Chochote unahitaji kwa maisha yako, uko na siku 6 za kuomba, za kwenda kwa nyumba yako mbele za Mungu, kuambia Mungu vitu zile unataka. Siku ya saba ni kukuja kanisani kuabudu na kutoa shukurani. Si siku ya kukuja kuambia Mungu shida zako. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Siku ya saba si ya kukuja kuambia Mungu shida zako. Siku ya saba si siku ya kuja kanisa kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya saba ni ya shukurani. Siku ya saba ni ya kuabudu na kutolea Mungu shukurani kwa mambo yale ametenda wiki mzima. Lakini Wakristo siku zingine tuko busy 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 na kazi zetu, hauombi. Bwana asifiwe. Tunangoja Jumapili tukuje kanisani, mchungaji niombee. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo si hivyo, hiyo si, na ndio sababu tunateseka. Bwana asifiwe. Ndio sababu Wakristo unaomba, unaomba, umeokoka.
Hauoni faida ya wokovu. Umetafuta Mungu, uko na jambo linakusumbua kwa maisha, umeomba halipatikani kwa sababu wewe umebadilika, unakujanga kuomba Mungu siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya saba ni ya kukutana, kuabudu na kutoa sadaka zetu mbele za Mungu, shukrani, kushukuru Mungu na kwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini sasa unapata ya kwamba kuna kazi unaajiriwa wa Kristo, unaajiriwa unaenda kazi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote umeokoka ukipata kazi ya kwenda kazini Jumapili, hiyo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati umetafuta kazi, alafu kazi umepata, wanakuambia Jumapili lazima uende kazini. Na Mungu anajua Jumapili kama sisi Wakristo ndio siku yetu ya kukutana kupea shukurani. Hiyo kazi si ya Mungu, haijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakupea kazi ambayo itakuzuia kumwabudu. Ni ukweli. Hawezi akakupea kazi itakuzuia kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue waangalifu. Praise the Lord. Muislamu ni mwerevu na anaabudu Mungu aliyekufa anaitwa Muhammad. Na sisi tunaabudu Yesu ambaye ako hai. Siku ya Ijumaa enda kwa duka ya Muislamu uone kama atakuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yake ya kuomba ikifika ni kufunga, anafunga, wanaenda msikitini. Bwana asifiwe. Yaani ule Mungu wao mwenye alikufa hapumui, haongei, wanampea heshima kabisa. Lakini sisi Wakristo tunaomba Mungu aliye hai, anayeumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili ukiitwa na mwili uende ufanye kazi ulipwe milioni 7 ya Tanzania, hiyo kanisa wacha ikae. Si ni ukweli? Ama huko Tanzania iko hivyo? Ni huko Kenya peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Muislamu hawezi akapuuzia siku ya Ijumaa. Praise the Lord. Lakini sisi hata pengine umepitia kwa duka yako ama umepigiwa simu unauza, upigiwe simu na mtu anakupatia millions, hata si milioni, hata 10,000 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unasema wacha niende niuze, nifungue niuze haraka haraka ndio niende kanisa, ndio niende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kukosa tunakosea Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mimi nilijifunza. Praise. Na nitaenda polepole, mimi sina haraka. Bwana asifiwe. Mimi sina haraka. Nataka tuelewe vizuri. Kuna mahali Wakristo tunapoteza baraka. Sana sana siku ya Jumapili ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Bwana asifiwe. Niseme kwa mfano, hii kanisa mnakujanga saa ngapi Jumapili? Saa ngapi? Saa 2:30. Bwana Yesu asifiwe. Saa 2:30. Hivyo ndivyo mlipanga na mkakubaliana mtakuwa mnakutana saa 2:30. Bwana asifiwe. Ukikuja saa 2 na dakika 35 umechelewa. Si ni ukweli? Na hiyo siku mbinguni, wacha nikwambie, Jumapili malaika wanakuanga kanisani asubuhi na mapema. Wanachukua register ya watu wale wameingia saa 2:30. Bwana asifiwe. Wanaandika majina ya watu wameingia saa 2:30. Ikifika saa 2 na dakika 35, hao malaika wanaenda na register mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuja na malaika wa ibada. Sasa wewe ulikuja saa 2:35, hauko kwa register na umekuja kuomba Mungu. Register hauko. Mungu anajibu aje na hauko kwa register ile ya asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Inafika saa ya kuondoka, Kunakuwa na malaika wa kuangalia register, wale walikuja asubuhi saa 2:30 wanaangalia ile register. Wakati mumemaliza ibada mumesema neema. Bwana asifiwe. Wanaangalia register wale watu walikuwa asubuhi, wanatika. Wakiangalia unapata mwingine alikuja asubuhi akaabudu kidogo akatoka kabla ya ibada. Na hiyo sijui kama huku iko mnafanyanga hivyo, lakini naona kule Kenya iko namna hiyo. Kuna watu wako hivyo, hawakai ibada iishe. Hiyo siku imekuwa cancelled. Wewe hiyo siku mbinguni imeandikwa haujatimiza maandiko, kwa sababu ibada ya Jumapili ni maandiko tunatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The Bible says the Ten Commandments. Ten Commandments. Sinaongea kuhusu siku ya ibada. Ten Commandments. Commandments na Kiswahili, Faraji nisaidie. Amri, siko kwa amri 10 za Mungu. Siko kwa amri 10 za Mungu. So kama hauko register, si kuna amri moja umevunja. Bwana asifiwe. Hii amri kama umeivunja utaingia mbinguni? Bwana asifiwe. Ukivunja hiyo amri utaingia mbinguni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisani siku ya Jumapili kama mnakutana saa 2:30, ni hiyo saa 2:30, na mpaka wakati mtamaliza ibada mseme neema, ndiyo jina lako litaandikwa mbinguni ya kwamba hiyo siku, hiyo amri umeitunza. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili si siku yako ya kufanya kazi kwa nyumba, si siku yako ya kufanya cleaning kwa nyumba, usafi, si siku ya kutembelea jamaa na marafiki, ni siku ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba hata ukiingia kanisa kwa nyumba ya Mungu umechelewa, hiyo siku umemakiwa nini? Ni nini? Absent. Haukuwa kanisani. Praise the Lord. Hallelujah. So mimi niliposema ya kwamba na ukweli nikaacha kwenda kanisa, nikakaa nyumbani mwaka mzima. Bwana asifiwe. Nilipoendelea kukaa nyumbani, ndio ile kuongea, mtu angeniuliza, "Hey Lilian, utaenda kanisani?" Ah, mimi siendangi. Kwa nini uendangi? Naanza kumpatia story ya ule mchungaji vile alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaongea sana mpaka tukapatia ule mchungaji jina. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema huyo si mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Wakati ulipoendelea ule mchungaji alijirudia, alikuja akaona alifanya makosa. Bwana asifiwe. Akakaa, akakuja kwangu kwa nyumba, akaniomba msamaha. Kaniambia anajua chenye alifanya kilikuwa kitendo kibaya na naomba nimsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi pastor, nilikusamehe kitambo sana, mimi sina maneno na wewe. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya moyo wangu sikuwa nimemsamehe. Niliongea tu hivyo ndio afanye nini, atoke aende. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoka na akaenda, lakini bado niliendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe. So nikakaa, hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2014, mwaka wa 2014. Mimi nikaendelea. Ulipofika mwaka wa 2015, pale mahali nilikuwa nafanya kazi, nikaanza kukuwa na ugumu kabisa. Bwana asifiwe. Nikakuwa na ugumu wa kifedha, nikakuwa na kugonjeka kila wakati. Ninagonjeka, nikienda hospitali wanapimwa, ugonjwa haipatikani, hakuna chochote, napewa madawa tu za kutuliza maumivu hivyo, narudi. Pesa nikipata mingi zinaenda hospitali, nikakuwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuuliza sasa, unajua mtu umeokoka, nikaendelea kuuliza Mungu, kwani shida iko wapi? Lakini ile wakati mwaka wa 2015 nikawa nilikaa chini nikafikiria, nikaona siwezi endelea hivyo kukaa, lazima niingie kanisani. Nikatafuta kanisa, nikajiunga na kanisa moja huko kwetu. Nikawa naendelea kwenda pale kanisani. Sasa siku ya kwanza nilipoenda pale kanisa, nikasema nitaenda kwa mchungaji mwenye hiyo kanisa, niongee na yeye nisikie anaongea aje. Nilikuwa najaribu, yani nilikuwa moyo wangu ulivunjika na kwenda kanisa sikuwa nataka. So nilipoenda kuongea na ule mchungaji akaniuliza, na unaendanga kanisa gani? Aliponiuliza mimi nikamwambia story vile kulienda, vile kulikuwa, mambo yote ni ule mchungaji alifanya, nikamwambia. Nilipomwambia akaniambia, mchungaji chenye alifanya ni kibaya, lakini usiongee, usiambie mtu hilo jambo alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na umsamehe. Aliniambia mambo mawili. Mimi aliponiambia nilitoka hapo, ndiye ameniambia, lakini bado siku ya shikilia, siku ya tilia manani, niliendelea bado kuongea na sikumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka pale nikakaa kidogo, nikakutana na dada mwingine rafiki yangu ambaye alijua chenye kiliendelea. Akaniuliza, na umewahi onana na mchungaji fulani? Nikasema hata sitaki kumuona na sitaki kumsikia. Akaniambia, wewe chenye utafanya, enda umuombe msamaha. Nikamwambia siwezi, nikamuomba msamaha. Akaniambia hata wewe unastahili kumsamehe. Nikamwambia, nilisema kama kumsamehe ndio itafanya niingie mbinguni, wacha hiyo mbingu ikae. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoambia hivyo, huyo dada alitingisha tu kichwa na tukaachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So kuendelea, wakati nilianza kugonjeka, sikujua ni kwa nini nagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa hivyo, nikakaa, ikafika mwaka wa 2016 Disemba, mwezi wa 12, nikafikiria, nikaona hapana, yaani sina chochote. Unafanya kazi, pesa napata. In fact mahali nilikuwa nafanya hiyo hoteli ilikuwa inalipa vizuri sana. Ninapata pesa lakini ile pesa hainisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kuomba. Ninaomba, naomba, nauliza Mungu shida iko wapi? Bwana asifiwe. Nikakuja nikaona pengine huenda ikawa pale mahali nafanya kazi ndio kuna shida. Nikabadilisha. Nikatafuta kazi kwa hospitali. Nikaenda nikaajiriwa hospitali ya Muhindi, ilikuwa private. Nikaanza kufanya, wakaniambia nianze kazi Januari, mwezi wa kwanza. Nilipofika Januari mimi nikafanya nini? Nikaanza pale kazi. Nilipoanza kazi pale tulikuwa tunalipwa kila Jumamosi, tunapewa pesa jioni. Lakini ikifika Jumatatu asubuhi ninaomba pesa ya kupanda gari. Yaani sina chochote. Bwana asifiwe. Maisha ikaendelea hivyo, nikawa ninaomba, nauliza Mungu ni nini. Ilipofika hiyo Januari kaisha, tukaingia mwezi wa pili, mambo ni sawa sawa tu, hakuna tofauti. So siku moja tarehe 24 mwezi wa pili nilipotoka kazini, nikaingia kwa nyumba, nilitoka hiyo siku kwanza nilikuwa nimepata pesa. Mimi nafika kwa nyumba napata ile pesa, vitu zenye nimefanyia hata hakuna kitu ya maana, na nimeishiwa, sina pesa. Sasa nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaingia kwa maombi kabisa nikililia Mungu. Saa hiyo niko na madeni, nyumba imevunjwa, nimeibiwa kila kitu, hata kitu ya kulalia sina. Sasa nikaanza kuomba. Niliomba na uchungu nikilia, na nikaambia Mungu, mimi nimeomba msamaha, sioni Mungu akinisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu sasa ninataka uhukumu. Nikaambia Mungu mimi nataka unihukumu kwa haki. Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu na nikaomba masaa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, Mungu kuna. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa tunaomba ati tunatubu. Najua kutubu tunatubu kama Wakristo ni kutubu ingine ati Mungu nisamehe dhambi zangu zote. Si ndio? Bwana asifiwe. Ati Mungu nimekuja mbele zako nisamehe dhambi zangu zote. Zote gani? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ukiri dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. In English inasema confess. Confess your sin. Praise the Lord.
Lakini hii kuomba tunaomba ya wholesale, kutubu ya wholesale kwa Mungu haisikiki. Ati nisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maombi hakuna mahali inaenda. Hiyo ndiyo maombi nilikuwa naomba ya kusamehewa dhambi zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati niliomba, na usiende kuomba vile niliomba, hiyo ilikuwa ni yangu. Bwana, hiyo ilikuwa ni yangu. Na sijui mahali ilitoka, jua hakuna mtu alinifundisha. Nikaambia Mungu, sasa sitaki msamaha, nataka hukumu. Nataka unihukumu na usiniue, na hata ukiniua make sure niingie mbinguni, sitaki kwenda kuzimu. I was so specific. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia ikikupendeza kuniua wewe niue, bora niingie wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba masaa matatu nikalala. Kesho yake mimi niliamka nikaenda kazi. Siku ya pili nikaenda, siku ya tatu nikaenda kazi. Niliporudi jioni siku ya tatu nikapika chakula cha jioni nikakula. Nilipoenda kulala nikasikia baridi imenimwagikia kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ile baridi haikuwa baridi ya kawaida, ni baridi ni kama nimeingizwa ndani ya, nimemwagiliwa barafu. Bwana asifiwe. Naanza kutetemeka, navaa vitu mzito, baridi inapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 20 zilipoisha nikaanza kusikia joto. Ile joto haikuwa ni joto ya kawaida. Unajua ukianza kusikia joto si inakuja polepole. Ile ilikuwa ni kama nimeingishwa kwa shimo la moto. Bwana asifiwe. Ni kama ninachomeka, mifupa nasikia kabisa ni kama inachomeka. Bwana asifiwe. Naanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Hii meno, naona hii meno ilianza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Meno ilianza kupigana, nikashindwa ni nini inaendelea. Nikaanza kuomba. Pale kuomba sasa nimesahau niliambia Mungu nataka hukumu. Hiyo haikukuwa kwa mawazo yangu. Mimi sasa nilikuwa naomba Mungu anisamehe, aniponye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo usiku. Ilipofika saa 6 ya usiku nilianza kutapika damu. Nikaishiwa nguvu kabisa. Siwezi tembea, siwezi fanya chochote pale mahali nimelala, naumwa na kifua, mwili unaniuma kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoendelea kuumwa na ile maumivu, nikaumwa hivyo mpaka asubuhi. Nilipofika asubuhi, niliweza kujifuruta chini, nikaenda kwa jirani. Jirani kufungua ili kuniona alishtuka, kwa sababu si hivyo tulikuwa na yeye usiku, si hivyo aliniona. Bwana Yesu asifiwe. So akanishika mkono akanirudisha kwa nyumba, akaenda akaniletea dawa nikameza. Sasa baada ya kumeza hizi dawa nikasikia nafuu kiasi. Niliposikia nafuu kiasi nikajua tu kumbe pengine tu mwili ilikuwa inaniuma, vile nimepata dawa nitasikia vizuri. Bwana asifiwe. Nikalala, ka usingizi kakakuja kidogo tu, ile usingizi yani inakuja lakini bado unasikia maumivu. Bwana asifiwe. So nilipolala kiasi nikasikia sauti. Nikasikia sauti inaniambia, kwa nini ulimsengenya mtumishi wangu? Nitasema na Kiswahili tu, nitajaribu, lakini nilikuwa naongeleshwa na English. Bwana Yesu asifiwe. So niliposikia hiyo maneno nikashindwa, kwa sababu mimi nilipokuwa naongea kuhusu ule mchungaji, mimi sikuona kama ni masengenyo, kwa sababu kile nilikuwa naongea kilikuwa ni ukweli, na kitendo chenye alifanya mpaka wa leo kiko na ushuhuda, ni kitu inaonekana, iko na evidence. Evidence inaitwaje na Kiswahili? Thibitisho. Iko mpaka wa leo, sio kitu nilimuwekelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ya ukweli yenye alikuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo haikuwa kwa akili, nikaona hapana, nikafikiria si mimi naongeleshwa. Praise the Lord. Alafu sasa kufikiria, nafikiria, nafikiria ni nani. Katika ndoto nikaona ule mchungaji akasimama mbele zangu. Nikasema, ai, Kwani nikaanza kufikiria, kwa sababu nikaanza kufikiria kama ile maneno niliongea kuna ile niliongeza, nikaona hakuna chochote niliongeza, niliongea exactly ile kitu yenye alikuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile ndoto nikapewa maandiko Psalm, Zaburi 105 mstari wa 15. Bwana asifiwe. Mchungaji utatusomea, tuna Kiswahili.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 105:15 akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Biblia inasema akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu.
Msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposikia yale maandiko nikaamuka, katoka kwa ile ndoto. Nilipoamka nikachukua Biblia nikasoma. Bwana asifiwe. Nataka kuambia kitu moja. Hukumu, Mungu atakuhukumu kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utaenda kuzimu wewe mwenye umeokoka huko kwa kanisa unajua maandiko, maandiko ndiyo yatakuhukumu. Hakuna hukumu itafanyika bila maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka nikachukua Biblia nikasoma ile maandiko. Niliposoma nikaanza kujiuliza, je, kwani nilimguza aje? Sikumtukana, mimi niliongea na niliongea chenye alisema. Roho wa Mungu akaniambia kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka historia ya Noa na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa maandiko ya Noa na watoto wake katika kitabu cha Mwanzo. Tuende katika kitabu cha Mwanzo. Tuangalie Mwanzo chapter 9. Mwanzo chapter 9 verse kuanzia verse 20.
Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili walioko nje, Shemu na Yafethi. Shemu na Yafethi wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akarevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapa maandiko inaongea kuhusu Noa na watoto wake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Noa alilima, alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe, na akalima mzabibu. Lakini wakati alilima mzabibu, Biblia inatuambia alikunywa divai na akalewa na akalala uchi. Ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Alikunywa divai akalewa akalala uchi. Bwana Anaitwa Hamu. Hamu alipoingia akapata baba yake amelala uchi. Ni nini alifanya? Alitoka nje akaenda akaambia wale mandugu zake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaenda akaambia mandugu zake wawili. Kumbuka hapa Noa alikuwa mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Alikuwa na vijana wake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mmoja ndiye aliona uchi wa baba yake, na si uongo. Akaenda akaambia wale wawili, na hakudanganya. Alisema uongo? Bwana Yesu asifiwe. Si chenye aliongea kilikuwa ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia wale wawili Jafeth na Shem walichukua shuka wakaenda nyuma nyuma wakamfunika baba yao. Hawakumuona uchi wa baba yao na wala hawakuambia mtu mwingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfunika. Bwana Yesu asifiwe. Naye Biblia inasema, ukiangalia verse 24 inasema, and Noah awoke from his wine and knew what his younger son had done unto him. And he said, Cursed be Canaan, a servant of servants shall he be unto his brethren. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inatuambia wakati alipoamka divai imeisha, akajua chenye kijana yake mdogo amefanya, alimlaani. Na Kanaan mtoto wa Ham amelaaniwa mpaka siku ya leo. Amebeba hiyo laana. Yaani laana ya Ham bado inatukula. Unajua Ham ndio sisi wa Afrika. Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Kanaan we are, ni sisi wa Afrika ndio Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Na ule uchi ukiangalia vizuri, ukiangalia kule nyuma, ukiangalia Waafrika walikuwa wanatembea uchi. Mzungu ndiye alifunza Mwafrika kuvaa nguo, si ni ukweli? Ile laana ya Ham ya baba yake ilimfuata mpaka Waafrika wametembea uchi sana, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi mkiangalia historia hamuoni mahali Waafrika wako wanavaa nguo. Bwana asifiwe. Si tunajua wako wanavaa nguo? Ni ile laana ya baba yao, ya baba ya Ham. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile aliongea halikuwa ni uongo, lilikuwa ni ukweli. Lakini mbele za Mungu alikuwa amegusa mafuta ya Mungu. Mtumishi wa Mungu bado kama uko chini yake, wacha nikwambie, hata akafanya nini, ile kitu tunafaa kufanya vile Shem na Jafeth walifanya. Shem na Jafeth walimfunika. Kumfunika ni kusimama kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama kwa maombi ndiyo mchungaji amefanya dhambi, ndiyo mchungaji ametenda jambo si nzuri, lakini si jukumu letu kuanza kuongea kuambia wengine vile amefanya. Tunafaa kumfunika, kumuombea, kumrudisha asimame, atoke katika ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kusimama na yeye kwa maombi. Hiyo ndio kitu Jafeth walimfunika. Maombi inafunika. Bwana Yesu asifiwe. Walimfunika, yani waliombea baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Lakini Ham alitoka nje. Na kitu moja ushike ni kwamba Ham hakwenda kuambia watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuenda kuongea na watu wajaokoka. Aliongea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wewe ukijua mchungaji wako amefanya kitendo kibaya fulani, haujaenda kuongea na watu hawajaokoka huko, umeongea na watu wako kanisani, ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mchungaji atajirudia, because hawa wachungaji, watumishi wa Mungu, hata wakienda mbele za Mungu kujirudia ni dakika moja tu, na Mungu anamrehemu na anamregesha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaenda mbele za Mungu ajirudie, atubu, laana inakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Laana inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu kama Samson in the Bible. Wakati alikuwa kwa usherati, amepatikana kwa usherati, Wafilisti waliweza kumshika na kumtoa jicho. Lakini Biblia Bwana Yesu asifiwe. Samson akaanza kujirudia. Wale Wafilisti aliua walikuwa wengi kuliko wale aliua akiwa kwa usherati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa mchungaji wa kujirudia, akijirudia atubu, hiyo kuongea ulikuwa unaongea, hiyo kitendo alifanya, hukumu inashuka juu yako. Na hiyo ndio kitu ilifanyika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Numbers, Numbers chapter 12, Numbers 12. Na ukweli ni kwamba mimi sijui, lakini ukweli ni kwamba hii ndio kitu iliko kwa kanisa zetu za siku hizi. Kanisa zetu za siku hizi, Numbers 12. Tuangalie Numbers 12. Mchungaji utatusaidia kusoma kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa habari ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Tuendelee.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mweupe mwenye ukoma.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Moses, Aaron na Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba Musa alikuwa ameoa mwanamke Mwethiopia, si uongo. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Na katika hizo nyakati kuoa mwanamke Mwethiopia ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Musa, Aaron na Miriam wakajitenga wakaongea kuhusu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo Biblia inatuambia lilikasirisha Mungu. Praise the Lord. Imagine Musa ametenda dhambi, ameoa Mwethiopia, lakini Mungu anasema ati Musa ninaongea na yeye mdomo kwa mdomo. Katika hiyo hali ya kuanguka, katika hiyo hali ya kuoa Mwethiopia, ninaongea na yeye mdomo kwa mdomo kwa sababu ya mafuta ambayo iko juu ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema hata si Musa alikasirika. Biblia inasema ukiangalia verse 9 inasema and the anger of the Lord was kindled against them and he departed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hasira ya Bwana ilishuka juu ya Musa, juu ya Miriam na Aaron, na Mungu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoondoka ukoma ukapiga Miriam. Praise the Lord. Ukoma. Praise the Lord Jesus Christ. Ukoma ukapiga nani? Miriam. Kwa nini? Kwa sababu aliongea. Walikaa kando wakasengenya Musa. Ni hatari kusengenya mji wa Moses. Bwana asifiwe. Musa wako hata kama ametenda Zone. Bwana Yesu asifiwe. Utapigwa na ukoma, na ukoma ni ugonjwa wa kuua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi siku hizi wanagonjeka magonjwa. Unajua ukoma ni aina ya ugonjwa wenye hauna tiba. Bwana asifiwe. Unaweza pata ya kwamba kuna watu wengi wanagonjeka ukimwi, kuna watu wako na kansa, kuna watu wako na madiabetes hazina dawa, lakini shida ni kwamba kuna wachungaji umeongea maneno yao. Ukoma. Ukimwi ni ukoma, kansa ni ukoma, hazina tiba. Hebu chunguza kama kuna kitu yoyote, ugonjwa yoyote uko nayo kwa mwili na kusumbua haina dawa, hebu jiangalie kama kuna Musa uliongea kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapata mbona ukoma haukupiga Haruni? Praise the Lord. Ukoma ukapiga Miriam. Bwana asifiwe. Harun was a priest. Haruni alikuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya wachungaji, dhambi zenye wachungaji wanafanya ni wachungaji wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakaongea, lakini wewe mshirika mwenye umekaa chini, funga mdomo, kazi yako ni kuwaombea. Ukoma haukupiga Haruni. Kwa nini? Haruni alikuwa pia kuhani, alikuwa na vazi la kuhani. Miriam hakuwa na vazi la kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mchungaji akitenda dhambi, kama ni mchungaji, ni wachungaji wenzake wanakaanga pamoja kuongea na kumrudisha, si kazi ya washirika. Bwana Yesu, mimi ninakwambia out of experience. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia utabadilisha hiyo experience, sijui inaitwaje na Kiswahili. Uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Niliongea na katika ile hali ya kuongea, hata kuna wachungaji walikuwa wananisaidia kuongea, lakini hawakupigwa na magonjwa kama mimi. Ukweli, hata mwenye alichangia sana kuongea alikuwa ni mchungaji mwenye alifanya nikajua huyo mchungaji ndiye alikuwa ananisaidia kuongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakupigwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Miriam tunapata hapa, Miriam anapigwa na ukoma. Kwa nini? Ameongea kuhusu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta mchungaji alitiwa mafuta, alitiwa wakfu. Ile mafuta bado Mungu anaheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu mafuta. Hata mapepo yanaheshimu mafuta. Bwana asifiwe. Lakini sasa sisi ndio hatuheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Usio hata kama si mchungaji wako, mchungaji mwingine huko nje amefanya, si wanafanya? Si tunaona vituko sana wachungaji wanafanya. Si kazi yako kuongea, achia wachungaji waongee, achia wakina Harun waongee. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hiyo ni kazi ya kina Harun, ndio wanaweza ingia hapo waongee, lakini wewe kama si Harun, kama hauna mafuta ya kuhani, wachana na mambo ya makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma unaona hapa, hebu tuendelee kusoma tuone Miriam ndio apone hii ukoma kulienda namna gani. Ndio kama wewe uko hapa na unajua umewahi ongea kuhusu mchungaji yeyote, ujue chenye utafanya. Bwana asifiwe. Tuendelee, mtumishi, tusaidie.
Kisha Haruni akamwambia Musa, "Ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake." Musa akamlilia Bwana akasema, "Mpoze e Mungu, nakusihi sana." Bwana akamwambia Musa, "Je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, angaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri Haserothi, wakapanga kambi katika nyika ya Parani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, and Moses cried unto the Lord saying, heal her now, O God, I beseech thee. Hebu tusome mstari wa 13.
Mstari wa 13. Mstari wa 13, Biblia inasema Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nani alimlilia Mungu? Sio Harun na sio Miriam mwenyewe, ni Musa ndiye alienda akamlilia Mungu, ndiyo Miriam akapona. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, unajua hii dhambi ya kusengenya sana sana kwa kanisa iko kwa wingi. Bwana asifiwe. Watu wanasengenya wachungaji wao, si ati unamwekelea. Mimi ninaongea kuhusu jambo la ukweli lenye mchungaji amefanya. Umeona na umesikia na unaanza kuongea, kuambia watu wengine, pastor amefanya, mchungaji amefanya, mchungaji amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii yenye tunaongea saa hii. Hii ni ukoma. Hii udai unakufa na unaenda jehanamu. Na si ati ni uongo, ni jambo umeongea la ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo umeongea la ukweli. Kama Musa hangeombea Miriam, Miriam angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudi kwa Musa. Kama unajua umewahi ongea kuhusu Musa, Bwana asifiwe, kuhusu mchungaji, lazima urudi kwa huyo mchungaji umuombe msamaha, na yeye akuombee kwa Mungu, akuombee msamaha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ingine tunaona kama kuongea jambo lenye mtu ametenda si makosa. Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Mimi nilikuwa najua kuongea uongo, kitu chenye mtu hajafanya ndio makosa. Kumbe hata kuongea kushindia, unaongea jambo lenye mtu amesema. Kama hauwezi ongea kuambia huyo mtu live, Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi face huyo mtu umwambie chenye amefanya ni kibaya, na uende kuambia watu wengine mbele za Mungu ni makosa. Kuongea ubaya wa mtu kama hayuko ni dhambi. Yesu ni mbaya, ndiyo ni mwizi. Kama unataka kuongea, ongea akiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata awe ni dada yako, awe ni ndugu yako, awe ni nyanya, awe ni nani, awe ni mtu wa familia, awe ni rafiki. Kama ni ubaya, huyo mtu kuna ubaya ako nayo, usiongee kama hayuko. Ukiongea kama hayuko, hiyo ni kumsengenya na ni makosa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie Psalm 51, Psalm 50, Psalm 50 verse 19. Verse 19.
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yep. Amen.
Biblia inasema, kwanza hebu soma hiyo mstari ya 20 tuisikie vizuri sana, hiyo mstari wa 20 na 21.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 20 mpaka wa 21. Umekaa na kumsengenya ndugu yako.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako.
Na mwana wa mama yako umemsingizia.
Na mwana Amemsingizia.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Haleluya.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukadhani, Mungu akasema ukadhani ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote, unajua wakati mchungaji ametenda jambo ama mtu yoyote amefanya jambo ambalo si nzuri, wakati tunaongea tunafikirianga ya kwamba Mungu anafurahia, Mungu ako karibu na sisi. Tuseme huyu dada akuwe mwizi, ni mwizi kabisa, lakini ndio ni mwizi, na uwizi ni mbele za Mungu si ni dhambi. Lakini mimi naenda nikiongea nikiambia watu vile ni mwizi, lakini siwezi mwambia yeye, siwezi mkemea. Ninafikiria, unafikiria ya kwamba Mungu ako na wewe. Mungu anasema atakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubaya wowote wa mtu haufai kuongea ubaya wa mtu kama hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kitu iko kwa kanisa sana. Ni ukweli, siko kanisani watu wanasengenyana. Watu wakitoka hivi kanisani unaona wanakaa tulikundi tulikundi, wanaitana wawili watatu, mnaongea nini? Na kanisa imeisha, siuende nyumbani. Bwana asifiwe. Kanisa imeisha, enda nyumbani. Vikundi za nini? Hizo vikundi za kuitana baada ya ibada ndio kusengenya. Umeona ile nguo fulani alikuwa amevaa, yaani kwani hata kununua nguo hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji leo amehubiri nini? Hata mimi haijaniingia. Leo mimi hata sikuguzwa. Siko. Baada ya ibada. Ni ukweli ama ni huko Kenya ndio iko na Tanzania kuna. Kama haiko huku mniambie kesho mimi nipande gari nirudi injili niende nihubiri huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuvikundi tuvikundi. Wanakaa kuongea. Leo amehubiri aje? Umeona vile amehubiri leo? Na ule dada leo ameimba, lakini hiyo wimbo ni kama hakuomba. Chochote kimeendelea, yani wewe ni nitasema aje na Kiswahili? Yaani ni uko hapo kuchunguza ni nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka nje ni kuanza kuongea. Tangu hiyo wakati mimi nilijifunza. Hata leo kanisani kwetu watu wengi hata wajuangi naitwa nani. Bwana asifiwe. Wananiona kuniona. Mimi kanisa ikiisha ni bagi yangu nyumbani. Sina story na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sina kuongea tunakaa kama ni kuongea, kuna meeting, kuna kitu tunapanga ya kanisa ya wamama, ni hiyo meeting ya wamama. Kama niko kwa uombezi, kama ni ya uombezi tuko na mkutano wa uombezi, naenda hiyo mkutano, tukimaliza ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyumbani. Na mimi hakuna mahali mtu ati hata utanipigia simu uniambie fulani alifanya, fulani amekuwa. Hiyo niliweka X. Najua siku hizi uongo ni rahisi sana. Si lazima utembee. Si lazima nitoke hapa nikuje kwako, ni simu. Simu. Sijui kama huku kuna ile inaitwa please call me. Bwana asifiwe. Simu zenu kama hauna credit kwa simu. Bwana asifiwe. Unatuma please call me, mwenzako anakupigia. Sijui kama huku kwenu iko nayo. Ya kusambaza tu kusenge kitu. Kwanza uongo haiko sana kwa watu wameokoka. Watu wameokoka uongo haiko, kusengenya ndio iko. Chakula ya mdomo, ya mdomo. Na mdomo inapenda sana hiyo kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Kuongo, kudanganya kwa watu wameokoka hiyo haiko, lakini kusengenya hiyo ndio iko kwa sana. Ukienda kwa dada mwenzako unataka kuangalia nyumba yake inakaaje, ukitoka hapo hiyo ndio unaenda nayo kwa next door. Bwana Yesu asifiwe. Vile wanaishi, vile wanakula. My friend, I tell you, you will not enter heaven. Hautaingia mbinguni na hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alisema nini? Kinachoingia hakichafui mwanadamu, lakini kile kinachotoka ndani, kinachotoka kinatoka na wapi? Na mdomo. Kile unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Chenye unaongea, je, kinamtukuza Mungu ama hakimtukuzi Mungu? Chenye unaongea kuhusu jirani, chenye unaongea kuhusu dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hizo maandiko zote nimekusomea kuhusu Noa, kuhusu Miriam, hizo ni maandiko zote nilipitishwa nikikumbushwa, nikisoma mkiwa pale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, sijui namaliza saa ngapi? Unajua mimi usipo niambia naweza enda mpaka asubuhi.
Bado dakika 5.
Eh?
Bado dakika 5.
Bado dakika 5. Asante sana. Najua Roho Mtakatifu ni mzuri na ni vizuri tutembee katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama tumepanga tumemaliza saa fulani, hiyo saa ikifika, si Roho anajua tulikuwa tufike hiyo masaa 4, tubaki hapa tukihubiri bila Roho? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoendelea pale, nikiwa nasoma hiyo maandiko nikaanza kukumbuka, nikaanza kulia, nikaanza kufikiria mambo yote nilikuwa naongea. Na acha nikwambie, hii dunia hakuna mtu mbaya mwenye hana kizuri. Si ni ukweli? Hata mtu akiwa mbaya 99%, kuna 1% mzuri. Unajua Roho Mtakatifu alianza kunikumbusha mambo mazuri huyu mchungaji amewahi fanya kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nilianza kukumbuka, nikaanza kulia. Kwa sababu mimi nikipatana na huyu mchungaji, mimi sikuwa najua kusoma Biblia. Najua hii Biblia watu wengi tunasoma kama gazeti. Ndio nilikuwa nasoma, lakini nilikuwa naisoma kama gazeti. Sikuwa najua kusoma na kupata ufunuo. Huyu mchungaji ndiye alinifundisha. Nikaanza kufikiria mambo zile mazuri amewahi tenda. Bwana asifiwe. Sasa nikaanza kusema kwa moyo wangu, najua sasa sikuwa na namba yake. Kaanza kusema sasa, nataka kumtafuta. Nimtafute, nitafute namba yake, nimpigie simu, niende nimuombe msamaha na tuongee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So nilianza kuomba, nikaanza kuomba, kutubu, kukiri makosa ambayo nilifanya ya kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu. Na kuambia mafuta ya mchungaji inaisha akikufa. Akikufa tu ndio mafuta inakuwa sasa haifanyi. Lakini hata akatenda dhambi aina gani, bora aliwekewa wakfu mbinguni tu ndio hataingia, lakini mafuta bado inafanya kazi. Na Mungu anaheshimu hiyo mafuta. Unaona Samson, imagine anaenda analala kwa mwanamke na anaamka asubuhi anabeba geti ya mji mzima, kama geti ya Dar es Salaam mzima anaibeba, na anatoka kwa usharati, mafuta bado inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka kwa usharati anakusanya mbweha, anazituma zinaenda kuchoma mashamba ya Wafilisti, na ametoka kwa usharati, yani mafuta bado inafanya. God respects anointing. Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo inatii mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo inatii mafuta. Praise the Lord. So mimi niliomba nikatubu, nikaomba Mungu msamaha, nikasema kwa moyo wangu nataka kutafuta huyo mchungaji, niende nikamwongee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naendelea na ile maombi, nilisikia nafuu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani thibitisho la kwamba hiyo ilikuwa mmojawapo ya zile vitu zilikuwa zinasababisha nigonjeke, na moja ya zile vitu ziliposababisha nipitie hali ya ugumu ile nilikuwa napitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unateseka, unaweza kuwa unatafuta kazi haupati, lakini unajua kitu imekufunga ni kidogo tu. Pengine ulikuwa tu wewe kazi yako unasengenyanga dada yako fulani, unamuongeanga ama ndugu yako fulani ama jirani, na amepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tusimame, na tunaposimama, nataka kila mtu jichunguze moyo wako. Wewe ndio unajua kama umewahi kushiriki katika dhambi ya kusengenya. Haijalishi ni nani umesengenya. Biblia inasema ulikaa chini, ulikaa chini. Psalms, Zaburi 50, Zaburi 50:20 inasema you seated and speaketh against thy brother. Yaani ulikaa chini ukasengenya ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ujiangalie tu. Na tunapoingia katika hii maombi, tunaingia kwa maombi ya kutubu. Jichunguze moyo wako. Kama kuna mtu alifanya jambo, ukaongea vibaya kumuhusu, ukaambia watu kile kitendo amefanya na haukumwambia yeye mwenyewe, ndugu, hiki kitendo umetenda ni kibaya, ni makosa haya unafanya. Bwana Yesu asifiwe.